Yaani mimi umenichanganya wewe.
Kweli.
Yaani kama ningekuwa na hela. Kingekuwa cha kuongeza. Jamani. Yaani umesikia? Kwenye nini kuna hela pale? Chukua, chukua.
Kweli.
Chukua.
Asante.
Habari yako?
Nzuri. Kaka, huu ni muda wa kufanya usafi na kurudisha chumba. Kama uendelee kukaa hapa.
Kwani sasa ni saa ngapi?
Saa 4 saa hizi.
Saa 4? Okay. Ni hivi, mimi siendelee tena kukaa hapa wala siongezi muda. Mimi nimekuja kwa jambo hili, nimekuja kumtafuta mjomba wangu. Ameniambia akikutana na mimi atanipa dili, tena dili la maana. Ila we mzuri. Au jana nilikuangalia kwa uoga? Eh?
Nakupa dakika 5 tu za kuondoka kama uendelee kukaa hapa. Na ufanye haraka.
Yaani wanawake wa Dar es Salaam kila unayekutana naye mzuri, kila unayekutana naye kamzidi mwenzie. Mjini jamani, mjini raha jamani, mjini kuzuri. Yaani baada ya mjini kupenda chipsi, lakini mjini nakutana na wanawake wazuri. Mjini? Ah, basi Dar es Salaam ungeitwa New York.
Mm.
Wewe dada, kwa nini umumruhusu mtu aondoke wakati tulikuja wawili? Kwa nini mruhusu aondoke peke yake? Hizo si ni njama hizo? Nyinyi mmepanga mimi yule aniibie, nyinyi mmepanga aniibie yule.
We kaka, naomba tuheshimiane, umesikia? Mjini hapa ukiona hivyo kasha kupiga tayari. Cha msingi nenda kachukua vitu vyako kwenye chumba, uachie chumba uondoke, sawa?
Sasa mimi naondokaje hapa? Mwenyewe niambie mimi naondokaje, eh? Kaniibia hela zote. Kaniibia mpaka simu. Simu ndo ina namba ya mjomba. Ilitakiwa nimpigie mjomba aje anifuate hapa. Mimi naondoka. Mimi naondokaje? Mimi naondokaje?
Sisi hilo halituhusu. Sio jukumu letu kulinda mali zako, ni jukumu lako wewe mwenyewe kulinda mali yako na vitu vyako. Sisi jukumu letu kukabidhi chumba na funguo zake, sawa?
Mimi nasemaje? Mimi hapa leo siondoki. Na nyinyi ndio mtanijua kama mimi ndo mbulu au nani. Mimi siondoki.
Unajifanya umepinda wewe.
Mimi sio mimi. Huko nyuma kwa nini? Nimekuta kuna kituo zamani kulikuwa na bahari. Sasa mimi naondoka.
Huyu vipi?
Nasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani na kidogo. Haiwezekani, mimi haiwezekani. Simu yangu inapoteaje na vitu vyangu? Alafu vinapotea humu ndani na watu wapo. Sasa mimi nampigaje mjomba? Mimi nampigaje mjomba? Mimi namba ya mjomba mimi sikumbuki mimi. Namba ya mjomba mimi nakumbuka sifuri. Ah. Mjomba nitampataje mjomba wangu mimi nitampataje?
Haya, naomba utoke kabla sijakuita polisi.
Wewe nisikilize sawa. Kwanza umeingia bila hoja, nikuruhusu kuingia bila hoja ndani una.
Muda tayari ushafika. Mbona uelewi? Toka kabla sijakuitia polisi.
Polisi ndo wanaovaa zile sare zile.
Nipo kazini.
Mimi nishasema hivi, mimi humu ndani sitoki mpaka nipate simu yangu pamoja na hela zangu. Simu ina namba ya mjomba. Mimi nampataje mjomba? Mimi nampigiaje mjomba? Mimi naishije?
Hilo sisi sio jukumu letu. Jukumu lako wewe kulinda mali na vitu vyako vyote vilivyokuwepo. Toka. Unajua nishakuvumilia sana. Nimekuvumilia sana. Kuna mteja mwingine anataka kuingia humu chumbani. Toka bwana, unataweza ukaniharibia kazi. Umekuja mjini moto eh? Utaondoka baridi.
Sasa mimi nasemaje? Mimi humu ndani sitoki, au polisi kawaite, mimi nitajua naongea nao nini. Sitoki mpaka nipate vitu vyangu. Sitoki humu ndani mpaka nipate vitu vyangu. Nenda kawaite polisi na nitawauliza na wao pia, je, ni haki mimi kupoteza vitu vyangu na hii mpo? Wadada we, leteni simu yangu. Mimi kwa mjomba sipati ulinzi.
Ndo kazi yenyewe. Kazi gani? Hii kazi ya taxi driver. Fadhali kuendesha toroli la maji rafiki yangu.
Mbona sema?
Ah. Wewe leo abiria waliopo sasa hivi, abiria mchukua kwenye taksi yako pia anakopa. Alafu mtu anakuachia harufu ya kwapa, tena perfume na gari.
Sikia, wewe umebugi.
Ah.
Na uzee huu, sasa hivi ungekuwa unakula pension nyumbani kwako umetulia.
Mimi bwana nashukuru, zamani nilipokuwa kijana mimi napata tuko sana sana, yani kama ningeziweka
Na
bwana jiajiri mwenyewe, lakini bwana we ujana ni moshi.
aha.
Nilikuwa mimi kwa toto sio mchezo. Akienda hatua saba ameshamgeuza na dunia nyumbani.
Angalia sasa unavyojisifia ujinga. Sio ya kujisifia hayo.
Sasa fanya ndio tushakuwa wajinga.
Bosi lala anakuja.
Haya. Asi mwambie mimi sipo.
We nimwambia upo nakata ameshakuona.
Mwacha jioni na mwenyewe mpira wangu bwana.
Ndio kae tayari.
Afu na wiki hizi mbili sipeleka pesa hapo.
Ah, mambo gani sasa haya bwana?
Na kuondoa vumbi.
Unaniombea vumbi wapi? Unafikia wewe unaniombea vumbi mimi mwilini kweli? Hii ni haki kweli? Mbona mimi nimependeza namna hii nini bwana? Mbona kwa hivyo lakini mzee Ng'ambo?
Bosi bwana, wewe hutaki utani.
Baya size bwana.
Safi vipi? Mambo gani? Njoo kwanza, njoo njoo njoo. Basi njoo tuongee kwanza. Ah ah. Njoo kwanza tuongee.
Unajua bosi, katika hizi wiki mbili nilipata pesa, lakini nilikuwa na matatizo. Nilipata matatizo ya watoto na mke, basi nikazitumia, lakini nataka niunganishe kwa wiki hiyo, nilikusanyia zote za wiki tatu.
Mzee Ng'ambo unajua unanizingua.
Hata
Mimi nakwambia unanizingua.
hiyo
Kweli kabisa, mimi unanizingua. Alafu mimi nakuheshimu kweli, afu wewe mshikaji wangu kweli na unajua.
sana sana baba sana.
Sio kuna mimi nimepata mtoto sasa hizi sina kitu, ndio maana sasa hesabu wangu huku nafanyaje sasa?
Wapata demu
Sio kila tumepata mtu mwingine ajue bwana, na mbona kwa mpumbavu?
wewe ndi kwako,
Paka ya marejesho unakula?
asa mpaka ukae hapo unaombea tu. Wasikia bwana, wewe una wasiwasi. Mimi kuna abiria sasa hivi anakwenda Oyster Bay, nikimchukua niambia kutoka hoteli gani, nikae nalipa mimi.
Lakini angusha.
Ah, do wewe ma hapa
Sasa ukifika pale unalipa wewe vipi? Nikifika pale nigie mimi nilipe mwenyewe.
nakupigia na kubipa afu kuchukua minoti yako.
Sio unafika pale unalipa wewe, maana yake ni nini?
Ah, basi bwana bosi naye bwana.
Kwa hiyo onekana wewe ndo mimi ndo wewe ndo bosi wangu au? Sipendi hiyo tabia.
Ah, basi bosi.
Kwa nini unang'ang'ania kubaki hapa ndani wakati muda wako wa huduma umekwisha?
Afande, mimi nakuheshimu sana. Lakini la pili naliheshimu sana sana jeshi la polisi na sitaki kulivunjia heshima. Mimi sijang'ang'ania kukaa humu ndani maskini ya Mungu. Mimi ninachong'ang'ania nimeibiwa vitu vyangu humu ndani. Mimi nataka vitu vyangu niondoke.
Ah, sawa. Wewe alikuibia ni nani?
Mimi aloniibia kazi. Maskini ya Mungu, kuna msichana mmoja hivi binti mzuri mzuri nilikuwa naye usiku wa jana. Nimeamka asubuhi vitu vyangu sivioni na yeye hayupo.
Sawa. Sasa kama huyo mtu huyo ulikuja naye mwenyewe usiku, umelala naye mpaka asubuhi, kwa maelezo mlioyapata, kama amekuibia, hawa watu huduma inawahusu nini? Cha kukusaidia hayo maelezo yako, labda uje kituo cha polisi pale utoe taarifa zako, nafikiri jeshi la polisi watazishughulikia. Ila kwa sasa naomba uwaachie watu huduma endelee na huduma zao tafadhali.
Afande, naomba nisikilize sawa. Mimi sijang'ang'ania kukaa chumbani. Wanachuniuzi hao mimi hawanipi ushirikiano. Kwa nini hawanipi ushirikiano wakati mimi nimeibiwa kwenye nini yao? Mfano, mtu anatoka nje na tuliingia wawili, anatoka peke yake. Kwa nini usimuulize unakwenda wapi? Eh? Mimi ningelikuwa nimekufa humu ndani, ingekuwaje?
Uko sahihi kidogo, lakini sasa kama nilivyokuambia, twende kituo cha polisi, toa taarifa zako pale, nafikiri tutashughulikia sisi. Huyo binti kama ameiba, amefanya nini, jeshi la polisi kashirikiana na wewe, ataweza kupatikana, alafu mambo mengine tutadili nayo kule, lakini kwa sasa achia huduma ili iendelee.
Afande, mimi nimesemaje? Mimi hapa sitoki mpaka nipate vitu vyangu.
Kaka, si uende, mbona mbishi? Si uende.
Toka.
Mburu, unahitaji jeshi la polisi litumie nguvu. Uwezo wa kutumia nguvu ninao, lakini nakuomba tu, muda mwingine sisi mnatupa lawama, tunatumia nguvu alafu baadaye labda nyinyi mnatuona sisi wabaya. Ukikaidi nitatumia nguvu.
Mimi siwezi kwenda kituoni bila vitu vyangu.
Niacheni.
Sasa unyanyasaji. Masaa chungu nzima mtu amekaa guest house. Na malaya tu kaniweka hapa vichwa kibao tu vinanipita.
We mzee. We mzee wewe. Nini?
Oh.
Utakuja uibiwe gari bure.
Vipi ushamaliza?
Mimi uko ndani nishamaliza kila kitu.
Kwa kama unapaka rangi. Sasa.
Sasa nataka tuondoke, lakini jinsi ulivyoipaki paki kule mimi siwezi kupita pale.
Sasa kwanza pesa yangu ipo.
Kwani shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Hela nyingi kiasi gani usiseme?
Nimekosa vichwa vingi sana hapa usiku. 30,000.
30,000.
Ndio.
Haina shida, tutakatana juu kwa juu.
Sawa.
Eh.
Sasa petroli ikikata.
Wewe una sosi gani? Kwani bosi wako ni nani?
Wewe.
Na mwenye gari ni nani?
Ni wewe.
Mbuzi yupo na mwenye mbuzi.
Nasema kisu yake mbuzi yake.
Kwa hiyo hii ni mbuzi, mbuzi yuko na mwenye mbuzi.
Asante waingia watu wenzetu wale.
Nakutafutia sababu tu uongee nikukate.
Ah, hapana.
So hiyo mimi ninavyohangaika umenifanya makusudi hapo, unacheka tu, si ndio?
Sio dite pa mazoezi ni bosi ya penya pa nita pa niia bunga kutoka mademu.
Afande, wewe unanionea. Kwa sababu gani huwezi kunipeleka kituoni bila kujua kosa langu ni lipi?
Nakwambia twende, utaenda kujua kituo cha polisi.
Afande, mimi nimesema hivi siendi bila kujua kosa langu.
Utakwenda nakwambia.
Siendi.
Usitaki nikujazie watu hapa. Sawa sawa. Naomba twende kwa hiari yako.
Sasa afande, mimi simesema hivi siendi kituoni mpaka nijue kosa langu.
Unataka nikutolee kitu ambacho nimekutolea kule chumbani? Nikutolee?
We, usitoe kile kitu hapa. Usitoe kabisa hapa kile kitu. Nisikilize afande, sawa? Si tuyamalize tu haya yaishe.
Sasa basi twende mwenyewe.
Tuzungumze tu tuyamalize haya. Eh?
Tunamalizaje kati wewe una chochote? Si umeibiwa? Una pesa, una chochote? Tunamalizaje mimi na wewe?
Wewe niache mimi nikamtafute mjomba.
Sikiza nikwambie wewe. Nyinyi mnajifanya makolo lakini hapa mjini mnakuja na mambo yenu nyinyi. Mnaanzaga hivyo hivyo, mnajifanya mmetoka kijijini mnakuja hapa wajinga wajinga. Lakini mkishafika hapa mnakuwa na mipango yenu. Usicheze na akili yangu. Mimi najua zaidi yako.
Afande, mimi sio mwizi wala mimi sina na mambo mengi. Alafu ulivyosema kolo, mimi ni kolo kweli kweli. Kolo si ndo mtu smart.
Mtu maridadi. Mimi kolo afande, niruhusu tu niende basi.
Yaani unaonekana hata unachokizungumza ukielewi. Yaani hata nikupeleka kituoni mimi napeleka mzigo tu. Hivi unajua kama hapa mjini wewe?
Najua na sina pa kulala.
Sasa wewe una pa kulala unaongea nini na mimi?
Niruhusu. Niruhusu tu niende nikamtafute mjomba wangu.
Ah, potea. Potea usoni kwangu usikuone.
Huku. Ila we kolo tu na usije kuwa polisi wewe. Mimi yaani nakwambia na nishakukaribisha nitakukamata sisi. Wewe una sisi tu mimi nakwambia wewe una lolote wewe. We kolo tu. We, sasa ukisikia Maganga anatangazwa kwenye TV amepotea ndio huko. Hapa ukiniuliza niko wapi sijui nitakujibu nini zaidi ya kushangaa tu. We, sijui jua linapotoka wala linapozamia. Jamani, watu mjini wanatembea kwa spidi kiasi hiki. Hivi kweli mimi nitaweza mimi haya maisha? Na mjomba Salum sijui nitampata.
Wewe mbona unaongea sana wewe? Eh? Mimi ninachokitaka kujua mimi ni wapi anakaa mjomba wako, sio para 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 para.
We mzee nakuona kabisa unavyochonga. We mzee unaongea sana wewe. Mimi nahitaji kujua mjomba wangu anakaa wapi na sio kitu kingine. Sasa unaniambia mimi naongea sana. Wewe unaongelea nini? Na mimi ninamtafuta mjomba wangu na ndio maana nimekuja kwako nipate msaada. Sasa wewe unaponiuliza mambo mengine unanisaidiaje?
Unaona upumbavu unauliza. Mimi ninachokitaka unamjua mjomba wako anakaa wapi ili tumtafute.
Wewe mzee wewe nimekwambia mimi simu nimeibiwa guest. Nimeibiwa.
Unaona? Hapo hapo sasa wewe umekwenda kulala gesi. Hivi umetumia kinga wewe? Maana mji utakufa, utakufa hapo.
Wewe mzee wewe, mbona unataka kuingilia vitu ambavyo havikuhusu? Kinga ndo nini? Mimi nimekuuliza swali, mjomba Salumu nitampataje? Nisaidie kumpata mjomba wangu na sio mambo mengine. Hayo hayakuhusu.
Usaidia hapa ndio tatizo ni kwamba kuna mambo mawili. Kwanza uwe na namba ya simu ya mjomba wako ama wala hata picha. Picha unayo?
We picha yake nina.
Una picha?
Ipo.
Leta.
Hii hapa picha yake. Hii hapa. Hapo hapo alikuwa kama kijana hapo. Sasa hivi nahisi atakuwa amezeeka.
Ah! Sasa wewe mzima lakini.
Vizuri.
Picha ya mjomba wako sasa mbona kichwa hana na shingo utamjua ana shingo tupu na mwili tu, kichwa hakuna, kimeroa maji na mnichukua tu pumbavu wako. Wasia? Hapa kichobakia bwana hapa. Wewe tambaa tambaa kumtafuta kaka mjomba wako.
Wewe. Sasa mzee utanisaidiaje?
Sasa kusaidia tutamtafuta mtu ana kichwa. Tambaa bwana, nenda bwana, unanipotezea wakati bwana, unanitia nuksi sasa. Kwa kazini.
Kwa kama hivyo huyu.
Tambaa kulia kinyume nyume, nenda tu. Pumbavu. Hapo tuona watu bwana, nenda zako.
Hey, we si nimekupa hela 2000 kabla sijala.
Umenipa saa ngapi? Nahitaji pesa yangu, usinichanganye ujue.
Nimetoka huko nilikotoka nilikuwa na shilingi 2000 mfukoni na nimechukua 2000 nimekupa wewe hapo, ukanipa chakula nimekula na nimeshiba.
Kaka, naomba hebu muogope Mungu. Umenipa pesa saa ngapi wewe?
Pesa yako nimekupa na sina hela nyingine. Hata ukinisearch. Alafu wewe dada, mbona una huruma? Hebu niangalie umri wangu na umri wako. Hayo unayotaka kuniletea sio.
Kaka, Sikiliza nikwambie, unajua naamka saa 11 kwa ajili ya hii kazi na kutafuta pesa. Umesikia? Usinitanie, naomba pesa yangu bwana.
Mimi sina hela. Alafu kumbe wewe mimi unijui. Hapa nina nguvu za mabondia wote, nina nguvu za Cheka, nina nguvu sio za nani, nina nguvu za nani. Mabondia wote nchi hii mimi nina nguvu zao. Niguse nikuoneshe.
Sikiliza nikwambie, usinichanganye, naomba pesa yangu. Nikwambia naomba pesa yangu, usinisumbue.
Pesa nikupe pesa ipi?
Naomba pesa yangu, usinisumbue.
Pesa si nimekupa? Pesa si nimekupa?
Umenipa wapi pesa? Umenipa wapi pesa?
Dada, kwani vipi?
Namdai pesa yangu huyu.
Eh bwana bro, vipi? Oya.
Brother sikiliza, sawa? Mimi nimekuja hapa na 2000 na nilikotoka huko mimi njaa ilikuwa inaniuma. Sawa? Nimetoka huko, nimetoka kama nikakuta hapa kuna nini, kuna chakula, au sio? Sasa mimi nimekuja nimekula, lakini na uhakika kabisa 2000 kuna sehemu nimedondosha. Sio kwamba kweli leo nimeamini mjini pabaya. Huyu jamaa anaweza kunifanyia mimi hivi kweli? Haki ya Mungu, nikimpata mjomba Salum, yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kumlipizia kisasi. Nitamfanya kama alivyonifanya. Leo nimegundua kwa mimi sina akili kabisa. Nawezaje kwanza kumtafuta mtu nisiyemjua hata sura yake? Au labda nipite kila sehemu niwe naita mjomba, anaweza akajitokeza akanitambua, maana nasikia aliniacha nikiwa mdogo sana. Jinga huu. Watu wataniona mimi nimedata na unene huu na mwili mkubwa, akili hakuna. Nafanya nini sasa? Nafanyaje sasa? Mama ameshafariki, sina mtu mwingine zaidi ya mjomba. Hapa dawa ni kukomaa na jiji tu, au nirudi kwa yule mzee, maana nahisi kama yeye ndo ana roho nzuri kidogo, anaweza kunisaidia. Ngoja nimuwahi, ngoja niwahi kabla jua halijazama.
Na
We, nimezunguka mimi mji mzima huko. Nimekutana na watu wana roho mbaya. Nimekutana na jamaa tu nifanya huko, Mungu mwenyewe anajua. Mimi nilipotoka hapo waliponiambia mimi nitambae tambae singana tambaa tambaa na njia. Nimefika zangu mbele sasa mimi nikasikia njaa inaniuma. Nikaingia sehemu nikaenda nikala. Wakati nimemaliza kula nikataka niondoke bila kulipa. Sasa wakati naondoka pale kuna kibaba kimoja kikatokea usiku kukiona maisha yangu yote. Mimi sijawahi kuona mtu kama yule hata siku moja. Basi kile kibaba kikanichukua kana kunifanya kitendo kibaya.
Aya. Tayari.
Tayari nini? Tayari nini? Tayari nini?
Mara hii
Aliponitoa pale akanichukua akaenda kunibebesha zege. Nani mimi sijazoea sasa.
Ah, zege. Sasa kazi ya kiume hiyo.
Mimi nasema hivi, mimi hapa siondoki. Yaani nimezurura, nimekutana na watu wana roho mbaya. Afadhali sasa wewe. Yaani wewe una roho nzuri, watu wote wana roho mbaya huko.
Sawa.
Nimefika hapa, mimi siendi popote.
Hapa pia watu wana rongo. Hapa unaweza kukaa unapotaka. Ukakaa, ukapumzika hapa, ukalala hapa hapa. Hapa utaongea na serikali ndio kukuuliza mbona unalala hapa wewe? Una nyumba ndio. Sisi hatukuulizi.
Sikia mzee, hapa kijiweni hatumruhusu kukaa kwa sababu ni sehemu yetu ya kazi. Hatumruhusu mtu ambaye ana kazi kuwepo hapa.
Hapo unaona kabisa roho mbaya. Yaani wewe kama yule. Huyo wewe kabisa ana roho mbaya. Hata mle kwenye gari utanikuta.
Wewe.
Itia hapa.
Ah, mzee ondoka na mtu wangu. Sasa nusu kukaa kijiweni.
Sindi. Wewe ndio peleke kendo huyo. Hata usahau mansho. Wewe yako dada gari ya babako hiyo. Ila babako hiyo. Ameshiriki manushi luka kwende huko utafanya vile babu unakuja huko kwenye gari. Hii balaa kubwa sana. Haya. Sasa bwana wewe, mimi nakwenda kwenye trip zangu. Wewe umekaa humu ndani kama shata, sasa mimi nifanyeje?
We, mimi nakwambiaje? Mimi wewe sikuwaje. Yaani hapa sana wewe una roho nzuri.
Mimi kila ninakutana naye mwenye roho mbaya, watoto ananifanya vibaya. Mimi sikubali, mimi siendi kokote, mimi ndo nishafika.
Wewe si ukae hapo ningojee mimi mpaka nikirudi.
Unajua wewe ndo kidogo unaona kama unafaa kwa nini kwa anko wangu mimi. Labda huenda labda anko wangu ndo wewe ninayekutafuta.
Sasa wewe hicho ndio king'ang'anizi. Kwa hiyo utembee na wewe tu mpaka jioni, alafu tutalala wapi? Sasa ungefanya ungenisubiri hapa mimi nikafanya kazi jioni tukae tufanye. Umeng'ang'ania humu ndani. Wewe bwana una shida sana.
Mimi sishuki, nitabaki humu humu.
Ushuki la babako hii.
Kama unajifanya wewe unajua sababu sawa.
Kwa hiyo ukinichafue naweza nikakutia nikakupiga makofi humu ndani.
Kama
Oho.
basi mimi nanyamaza, lakini sishuki.
Eh?
Siongei tena, lakini sishuki.
Alafu sasa hatufanya kazi mpaka jioni na kwenda wapi?
Mimi nitalala humu humu kwenye gari.
Ah! Ah, karibu mjomba.
Wewe
Karibu.
sasa
Kidogo. Pata pata.
Nzuri.
Mgeni mjomba.
ako mama nchi nzuri.
Ah, kuhusu bwana vipi?
Anko wewe unakaa pazuri. Mimi napenda
Tunakaa wapi? Kaa hapa. Mke wangu mjomba tukumpokea huko. Mbili nikuonyeshe pia bibi nayo muone anatoka kijijini.
Sawa, natoka kijijini. Mbona hukuniambia kama una mjomba wako?
Hata pia nimempata ghafla kwa sababu gani? Na kijijini nako pia watu hawamkumbuki. Alipotea potea kabisa kabisa kwa kijiji pia hamfahamu vizuri. Eh? Muda mrefu alipotea huko. Ya kuibuka ndo kaja kuibukia huko.
Ah, sawa. Humu ndani kama unavyoona, chumba kimoja, hatuna hata vyumba viwili. Haya, huyu tunalala naye vipi?
Kuhusu swala hilo nadhani tutabanana hapa hapa kwa siku ya leo.
Unajua mume wangu una akili. Yaani wewe chenga kabisa. Yaani antena haishiki. Yaani unaona TV haishiki kabisa. Yaani chenga. Sasa mimi huyu nitalala naye vipi humu ndani? Eh? Nitalala naye vipi mimi huyu? Chumba chenyewe unavyoviona hivi, kitanda sijui godoro hili hili moja, nikalale na mjomba wako. Heshima gani? Uliona hiyo heshima ya wapi? Cha kuwasaidia hapa. Yaani hiyo nimewasaidia tu kwa kuwaonea huruma wewe na huyu mjomba wako. Mlale uani. Umeelewa eh? Cha kuwafanya mimi nitawapa mashuka kama mawili, kama matatu, mjifunike na moja mtandike. Hilo ndo naona niwasaidie. Lakini vinginevyo.
Sasa kulala nje haijakuwa tatizo. Mimbu ile itakuwa iko
Ha? Mbua vipi? Kwa hiyo unategemea nifanyeje? Tulale wote wawili humo ndani? Ndio unachokitaka wewe? Mtalala nje, uani. Tena mkinitibua nitawatoa nje kabisa kule.
Haya, kuhusu chakula.
Msosi upo. Lakini kiko cha mtuyu mmoja. Nyie mmekuja bila ratiba. Kwa hiyo sijui mtajigawa vipi.
Shangazi nisikize mimi. Sawa? Mimi nina ubao tangia asubuhi sijala. Nipe mimi nile. Huyu kwa sababu ni mwenyeji atatafuta chakula sehemu nyingine. Anko. We nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi nile.
Haya, leo utaua winga mme wangu. Si umeleta mgeni, ngoja nimpe yeye. Ale ashibe mwenzio.
Anko. Wewe. We, anko. Anko, hapa kuna mbu.
Mbulu. Unaongea sana. Hebu niache nitaka kulala bwana.
Basi sawa, mimi siongei tena. Ila we, anko. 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 Hivi kwa nini nyinyi wanaume wa mjini mnapelekwa sana na wake zenu? Eh? Hivi we unakubalije kulala nje mke wako uko ndani?
Mbulu. Usongee. Unielewi. Oho.
Ila Katika watu ambao ni binadamu, wewe anko. Anko wewe binadamu. Yaani we umekubali kuacha kulala ndani unalala nje na mimi mwanaume mwenzie. Mimi ndo nitabeba jeneza.
Hivi wewe hujui kunyamaza? Kuanzia kesho ujiandae kuondoka hapa nyumbani. Utafute mahali pa kwenda.
Sasa unajua anko wewe? We anko mimi.
Kelele! Babu.
Anko? Anko.
Hey! Kelele!
Jua mzee.
No.
Unajua fika kwamba mimi nakuheshimu sana sana. Na matendo yako unayoyafanya unaweza ukashangaa heshima inakuja inapotea. Na heshima inapoenda kuondoka kwamba kuna vitu vingi utavipoteza kutoka kwangu. Na mimi nitakuacha wewe uendelee na maisha yako hivyo hivyo. Hivyo hivyo uendelee na maisha yako. Hii na mimi uniache na maisha yangu. Umenikosea sana.
Nafahamu kama mimi unaniheshimu sana. Lakini labda nizuie kitu kimoja tu. Mimi ni bingwa wa kutunza siri zako sana tu. Labda ni ipi ambayo nimekukosea?
Mzee Nyimba ndo mtu pekee ambaye unafahamu mimi siri zangu. Unajua mimi maisha yangu ninayoishi. Wewe ndo mtu pekee ambaye mimi nimeona nikikupa siri zangu ukiwa kama mtu mzima utazihifadhi, zitakaa. Nimekuona ni mzee mwenye busara, mwenye hekima. Nimekuona ni mzee ambaye unaweza ukanisaidia vitu vingi tu. Lakini umeenda kuzuma siri zote, umeenda kunianika, umeenda kuniweka wazi kweli mzee Nyimba kweli.
Kama ipi?
Wewe mzee Nyimba wewe unajua fika kabisa kama sina uwezo wa kuzalisha. Sasa unaenda kuambia watu huko kama yule kijana hawezi kuzalisha. Maana yake ni nini? Nazikuta taarifa zangu hizo huko mitaani, majumbani, watu wanipigia simu. Kweli ni hekima hiyo kwa mzee mwenye busara kama wewe.
Sasa wewe kwambie kweli, kwani sio kweli? Mimi sio kile kitu ambacho ni kweli. Wewe kweli huwezi kuzalisha ndio nikasema, lakini kama sikukuzulia yani. Unaona baba, kwa hiyo utanisamehe.
Umeona sasa? Ndio maana nakwambia mzee Nyimba wewe una matatizo. Kwa nini unaenda kutoa siri zangu sasa? Kwa nini nilikwambia wewe? Nimeona ni mzee mwenye hekima. Una kolomelo, una mvi, una ndevu zenye mvi. Kwamba wewe umeshapitia mengi, ushajua mengi. Una likitambi linaweza likahifadhi vitu. Umeenda kunianika, umeenda kunidhalilisha. Sasa hivi sihitaji ugomvi na wewe. Sihitaji matatizo na wewe. Ninachotaka mimi mzee Nyimba, niegee funguo yangu ya gari, niachie gari langu hapa, halafu wewe uende na maisha yako. Nenda kanianike mzee Nyimba, nenda kanitangaze, nenda kanidhalilishe, nenda kafanya unavyojisikia wewe kwamba mimi kuniumbua, lakini mali yangu ukiwa ushaiacha mimi nitaenjoy. Basi sitakuwa na kikubwa zaidi ya hicho. Sitaki kugombana na wewe na kuheshimu sana.
Sikiliza baba, mtoto akinyia mkono haukatwi. Hili mimi ni kosa la kwanza, nikasirika moja tu. Mimi nakuahidi kwamba sitatoa tena siri zako, nazijua nyingi. Sitaendelea tena kutoa siri zako mimi. Nitafanya kwamba sasa imeisha. Tafadhali mwanangu, nitaenda wapi mzee mimi?
Kasirika moja ndio katoboa ndio, lakini ndio maisha ni sasa. Yaani kila mtu ashajua tayari kwamba mimi sina uwezo wa kuzalisha mzee Nyimba. Umeona kasirika dogo lakini ni kakubwa mno.
Mimi nikwambia hivi, sitarudia tena hili, itakuwa ndio mwanzo na mwisho, nitakuwa natunza pale pale kama zamani tena. Sababu nazo nyingi unajua. Lakini itakuwa ile ndio itakuwa mwisho, ndio ya mwanzo, ndio hiyo, sisemi tena. Sinyanga hukumu mwanangu, nitakwenda wapi mimi mzee mzima?
Anko. Wewe unajua anko wewe mjini hapa ni kutambwa. Vitu kama hivi kijijini sisi vinalimwa, unavikuta kwenye sufuria.
Sasa hii Dar es Salaam utakuja kwa dada. Sasa da ndo dada. Hii nimekwambia chakula kwa mwisho ndio zako, bonde zako bwana.
Kwanza mimi nimeshakuzoea. Alafu tunapoelekea mimi nitaanza kufanana. Mimi siendi kokote. Mimi hapa kwako nishafika. Kwanza mjomba wewe huna hata familia. Uko wewe tu na mke wako. Mimi pale pale, tala kwenye gari.
Wewe mjomba wako nani? Mimi mke wangu mwenyewe nimemuondoa hapo kwa sababu ya kupunguza matumizi. Bwana matumizi. Hapo nilishasema matumizi kwa mke wa pili na hangaika tena mke wa pili.
Eh?
Eh?
Wewe, kwa mimi ni mke wa pili kwako, si ndio?
Ndio maana yake.
La haula. Yaani kweli nimeamini mjini hakuna atakayeingia peponi. Na mimi nikikukuta peponi wewe naandamana. Yaani anko umeanza kunitamani? Wewe nishaanza kukuona. Wewe utanimendea wewe. Wewe utanimendea.
Swala kuendea jana nilikuwa unaomba wewe, naomba nilikuwa ningepata shampoo Nijipale pale. Wewe una mzima utaomba shampoo Dar es Salaam hapa. Hebu ondoka nenda zako bwana, sio kanitia dhambi, eh?
Wewe mbona unang'ang'ania mzee kuwa ndugu yako? Kama sio ndugu yako usirudi kijijini.
Wewe hayakuhusu haya. Haya hayakuhusu.
Kama sio mjomba wako usirudi kijijini, unatafuta nini mjini?
Na kwa maana jiji la da.
Thubutu. Komaa wenzio kukomalia shauri yako. Wewe kaza tu.
Kaka, habari yako? Na mimi naitwa Daddy K, natokea kampuni ya Ngobole Promotion. Niko na sufuria hapa. Hizi ni OG, sio mchini. Kwa moja moja nitakuuzia 15,000 15,000, elfu tano tano. Kwa zote tatu nitakuuzia kwa shilingi 15,000. Karibu.
Wewe unaongea vizuri sana wewe. Yaani ulivyoongea, unavyojielezea kuhusu biashara yako, hata mimi umenivutia. Natamani sana nifanye hii kazi. Na ninachokiamini mimi ni kwamba kuongea huko hakujasomea kokote.
Hii kazi usomee. Kwa nini unatamani kufanya hii?
Natamani, lakini tatizo sina mtaji.
Ah, hii kazi bro haihitaji mtaji. Na kuweza naweza kukupeleka pale ofisini, baada ya hapo ukaonana na bosi, baada ya hapo akakupa hii biashara ndio ukasambaza huku mtaani, mwisho wa siku unapeka hela ofisini.
Si unipeleke sasa hivi, unajua una masiala wewe mjomba wewe.
Mimi simtanii, haina shida, twende.
Una masiala. Una masiala ndio tunaenda sasa.
Twende huko sasa, tupita hivi, kuna mtu tukamuone afu unaenda hivi. Oya we. Oya. Mbulu, amka mwanangu, muda huu. Oya we. Ah, amka basi.
Sasa saa ngapi?
Saa 12.
We, tapata wapi maji nioge kidogo?
Hapa hamna maji mwanangu. Kunawa, kuoga mbele kwa mbele. Amka tuondoke basi, muda. Usiku unataka kazi mwanangu.
We, kuoga hamna?
Mbele kwa mbele kila kitu tunawezana huko huko.
Eh? Mbona wewe umependeza? Wewe utakuwa umeoga.
Hai kawaida mwanangu, passport size. Unajua mjini hapa.
Hii ndo najiaminiaka hii. Hii nikienda contest mimi kazi. Hii niko naongea kazi kijijini.
Ni mashamba. Nikimfuata boss, nikipiga hii.
Hii wanaita
Kuisha bondele. Bo.
hii shingo fulani.
Tunaenda wapi, huku au huku?
Hapa hamna kuanzia wapi na wapi. Kila mtu anakula kona yake. Wewe kula huku, mimi nakula huku. Mambo mengine tutajua na mbele, tutakutana jioni. Kwenye mahesabu au geto kulala.
Wewe. Wewe. Ina maana wewe hujui kama mimi mgeni? Nikipotea?
Mambo gani hamna hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa mgeni kama wewe. Lakini leo hii kama mzalamu mwenyewe ingii ndani hapa. Wewe utajua mimi ukipotea ndio utajua vizuri mitaa. Wewe kula hivi, mimi nakula hivi. Tumemaliza. Tuondoke.
Habari dada.
Salama tu.
Jina langu naitwa Mbulu, natokea kampuni ya Boboye Promotion. Leo tumekuletea zawadi mtaani kwako mpaka nyumbani kwako, kibarazani kwako. Hii dukani inapatikana kwa shilingi 55,000, lakini leo tumekuletea mpaka nyumbani kwa shilingi 25,000. Unaweza kuniambia nikupatie ngapi?
Ndugu yangu, hali yenyewe ni ngumu sana. Sina hata pesa. Siku nyingine.
Usijali kuhusu bei, unaweza ukasema tukakupunguzia tu. Wewe ulivyokuwa mzuri hivyo na macho yako.
Sina hela. Ningekwambia sina hela, sina hela kweli. Siku nyingine.
Wewe. Sasa kama ulikuwa unajua hali ngumu, kwa nini umenisikiliza muda wote najielezea, namaliza energy yangu mwilini, kumbe wewe hela huna. Kwa nini ulikuwa unanisikiliza sasa?
Hi, kwani nimekuita? Lazima.
Nyinyi wanawake wa mjini nyinyi ni washamba sana, sijawahi kuona. Kwa nini ulikuwa unanisikiliza kama ulikuwa huwezi kununua? Afu watu wanasema tu mjini, mjini, mjini. Wewe mwenyewe umekaa hapo hata 100 huna. Mnasema tu mnakomaa na jiji. Kendeni kukomaa tu. Unaona unashinda kwenye mataa unalala gizani. Umbwa wewe.
Tembea hivyo hivyo.
Unatembea hata.
Haya maisha gani haya? Eh? Binadamu unaishi utafikiri mnyama bwana. Yaani leo nimepiga nusu mji yote hii nimemaliza na sijauza hata kitu kimoja. Baraka watu tu kukuita kwanza kukusemesha, unapiga maneno, unapiga dantalila, unapiga dantalila, unapiga dantalila. Kununua hawanunui. Ah. Mimi yani si basi sasa nirudi kijijini basi. Mimi siona hata umuhimu wa kuja mjini. Maana mjomba mwenyewe nimemkosa, maisha yanazidi kuwa magumu. Mtu anakuambia tafute kazi, miguu yote hapa inawaka moto. Mambo gani? Ah. Mtu anakuita kusemesha, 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 kusemesha. Afu za siku anunui.
Yako. Haya nauza.
Haya. Auza haya.
Hebu nione.
Chukua.
Mazuri. Bei gani?
Wewe nipe hela yoyote ile unayofikiria wewe.
Bwana acha masiala. Shilingi ngapi yote haya?
Nakwambiaje, nipe hela yote unayofikiria wewe, mimi nishachoka, nishazurura sana. Alafu jambo la pili, wanawake kama nyinyi hamtakiwi kuambiwa vitu vya bei bei. Nyinyi mnapanga bei wenyewe.
Acha mambo yako, niambie shilingi ngapi?
Haya yote. Nipe yote bana, nipe hata 20,000.
Umo kuna mengine?
Mtoto wake yupo huyu, alikuwa humo hawezi kuenea. Huyo hapa mtoto wake.
Haya. Naomba niweke.
Na mfuko mali yako. Chukua tu. Mfuko wake huo. Chukua na mfuko wake. Dada, chenji yako. Yaani huyu mwanamke namwambia 20,000 ananipa 30,000. Ana mpango gani huyu? Halafu ni
Mambo vipi? Shwari, vipi wewe?
Miguu inaniuma. Miguu inaniuma. Yaani ha!
Sijali bwana. Utazoea taratibu taratibu, si unajua? Taratibu.
Tazoea. Leo nimezurura nusu mji unaniambia nitazoea. Nitazoea vipi?
Mimi hapa sasa hivi nakaribia unajua kutimiza kodi yangu ya nyumba.
Wewe una muda gani kwenye kazi?
Mwaka sasa hizi.
Mwaka? Yaani mwaka unazurura tu nusu mji kila siku. Wewe kama ungekuwa gari sasa hivi spilling sio nini vimekufa, kilomita haisomi tena, ule mshale umekatika unazunguka tu kama saa.
Unazingua mwanangu. Mimi nikalale, si unajua?
We nani? Darikei. Naweza nikapata maji kidogo.
Iko silipo bwana, utakuja kunizika mwenyewe.
Ah. Ila hii sio kazi. Kazi hii? Kazi ya kuzurura jamani siku nzima kweli. Yaani hapa nasikia miguu kama imekangamaa. Kesho nitaamka.
Chali yangu ya mazaga yote nachukua mimi chali yangu hapa, hakuna nafasi kwa pa, hakuna nafasi kwa pasu chali yangu. Yaani nimehangaika nimepita down huko kama nyoka chali yangu, hii mizaga yote naichukua mimi yani.
Nasemaje? Huu mzigo ni pasu kwa pasu, kwa sababu mimi nilikaa juu kwa sababu ya kulinda wewe, sawa? Hapa mzigo ni pasu kwa pasu.
Haina pasu kwa pasu chali yangu, wewe boya nini? Hapa uchukui kitu.
Mimi sio boya kama unafikiria na kuharibu Kuharibu sasa hivi mwanangu.
Chali yangu huwezi ukanitishia. Unanitishia besi kabisa chali yangu.
Nichukue mika Yele
Nitakupiga beto. Mimi chali yangu nitakupiga beto na ikivunjika unalipa mbwao. Unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini? Nini unataka kunifanya?
Acheni Mungu apende.
Kwa wapi huyu chali yangu?
Wewe utamani wanzo.
Wewe kelele wewe, mbona unaleta mambo ya kijinga jinga, unaleta uboya wewe. Takuja nkumwage ubongo hapo asubuhi ni utupe nje mfaidishe kunguru. Wewe ni aje?
B U
Kaka, hizi siku unauzaje?
Ah. Chagua. Chagua.
Nzuri.
Chagua.
Kama hii kubwa kubwa, si unajua ukipika wali tena huko.
Hiyo ni grade A. Hiyo ni daraja la kwanza. Haitoboki hiyo hata uwekee nini.
Hey, hii hapa unauzaje?
Sasa mimi naanzaje kuuza sufuria? Mimi hizo sufuria siuzi. Mimi hizi nyumbani kwangu ziko nyingi, zilikuwa zimejaa tu, nikaamua nenda huko mbele kukutana na watu nikawagaia. So mwanamke mzuri kama wewe unatakiwa tu nikupe bure, naanzaje kukuuzia? Wewe ni mtu wa kupewa bure tu.
Yaani kaka unanichekesha. Yaani bure wakati unafanya biashara utanipaje bure?
Ah, mimi nauza kwa wanawake wabaya wabaya na watu wengine, lakini mwanamke mzuri kama wewe naanzaje kukuuzia?
Kwani mimi na nini?
Wachukua. Wachukua.
Yaani kaka una akili kweli?
Mimi ni mjinga. Mimi kwa wanawake wazuri kama nyinyi, mimi ni dhaifu. Ongeza na hizi.
Kweli.
Ongeza na hizi.
Wewe kaka vipi?
Mimi fresh. Asante sana kwa ushirikiano wako.
Wewe kaka. Jamani, unajua unanishangaza, utanipaje nini vitu hivi?
Ah, hizo ni za kwako. Tena unachelewa, nenda kapikie. Mbona hujiamini? Mwanamke kujiamini bwana.
Nipo na akili kweli?
Mimi nina akili.
Basi asante, nashukuru.
Asante sana. Asante na wewe pia, mtu wa kwanza na mwanamke wa kwanza kupokea mzigo wa bure. Hii ndio dawa yao. Kuwapa tu shida.
Makubwa jamani. Hapa ndo riziki zenyewe, utafanyaje sasa?
Mimi fresh sana. Kwanza cheers.
Kwani yule mzigo wa jana tuliopiga ilikuwa ni shilingi ngapi?
Jana ilikuwa ni shilingi 600,000 na chanchi chenchi. Lakini zile chanchi chenchi tulishazitumia jana usiku, unajua? Kwa hiyo tumebaki na shilingi 600,000 taslimu.
Au si? Kwa hiyo tunafanya vipi mpango wa kugawana?
Ah no, ni pasu kwa pasu tu. Hizi ni pasu kwa pasu. Acha bana. Habari?
We, Daddy K. Huku mimi leo siendi. Kwa sababu mimi leo nimekutana na washikaji wamenipa dili. Na kitu ambacho nashangaa mpaka sasa hivi washikaji ile dili walionipa, yani hatujaongea chochote, washikaji papo wakanipiga na 50 ya nauli. Afu ameniambia jioni tuonane usiku.
Dili gani la usiku mwanangu?
Mimi sijajua, lakini acha tu nikalifanye. Na ndio maana mimi nilikuwa naambiwa mjini pazuri, mimi nikawa nakataa. We mjini pazuri wewe, mtu kukutana naye tu hamna issue yoyote bado, yani kukupa tu mchongo, kanitia na 50. Tia 50, niko vizuri.
Angalia mwanangu mjini hapa. Shauri yako.
Wewe, mimi nina akili. Mimi nina akili kuliko unavyofikiria wewe. Kwa tatizo lako wewe utachelewa wewe. Wewe utachelewa unajua wewe. Tatizo lako ndo hilo. Mimi nina akili afu najitambua, najua nini nafanya. Mimi sio wa hivyo. Na mimi dili langu likitiki wewe. Likitiki hilo. Kuanzia kesho siuzi tena vyombo na sizururi kama mbwa koko vile. Na wewe mwanangu jiangalie. Wewe utajikuta baada ya muda wewe, utajikuta baada ya muda umesoma kilomita nyingi. Yaani upo kama gari hivi. Kama gari linavyoenda.
Haya ndugu yangu. Poa, mimi acha nikapumzike basi baadaye. Au?
Napata lunch, dinner.
Yangu hii.
Ya kwako kwa tena kitu.
Poa, asante basi. Baadaye.
Mimi wote. Yuko singiko. Hebu zuia pua lako. Nasikia joto siemi.
Nasikia joto gani? Hebu zuia bwana. Wewe unataka pesa wewe? Tita pila lita. Unaenda pesa pika wewe beli nacho. Nitapasua kichwa chako. Ngulu. Ngulu.
We, kuna mbu. Kuna mbu.
Shika hii. Sikiliza. Na wewe sikilizeni.
Wewe usisahau ripoti. No.
Tulia hivyo hivyo. Ukiuka na kupasua bongo.
We, afande, mimi ni kolo. Mimi sio mwizi kabisa.
Sasa kama wewe sio mwizi, kwa nini ulikutwa eneo la tukio tena ukiwa na laptop?
Ndio maana nimekwambiaje, mimi ni kolo. Katika wale makolo wakubwa, mimi ni kolo. Mimi ni kolo kabisa kwa sababu nimeenda kuiba na wale wenzangu. Wale wameniacha mule ndani, wao wamekimbia. Ndio maana nimekamatwa peke yangu. Afande.
Sasa unaweza kuniambia wenzio wako wapi?
Ah, wewe afande vipi wewe? Eh? Mimi nimekwambia mimi ni kolo tu kwa sababu mimi wale watu nilikutana nao baa walikuwa wanagawana hela zao. Mimi nikaleta tamaa kwa sababu nilikuwa natafuta kazi. Wakanipa dili, dili lenyewe ndio kwenda kwenye ile nyumba kuiba. Wamenikimbia. Nimekamatwa, nimeletwa hapa. Ila wewe utanisaidia.
Nilisikia habari kuwa unamtafuta mjomba wako. Umefikia wapi?
We, mjomba Salumu. We, sijampata mpaka leo. Na ndio maana yote haya yananikuta. Ningempata mjomba mimi. We, mimi nikipata mjomba wangu, mimi siibi tena wala sifanyi chochote.
Sasa sikia, mimi nakuacha uende, ila kwa mara nyingine ukirudia tena hiyo zaidi.
Sawa afande. Ila katika watu wenye roho nzuri, wewe afande una roho nzuri. Hata yule afande mwingine alinikamataga akaniletaga hapa yule. Yule ana roho nzuri kama ya kwako. Wewe kiboko. Hakuna afande alinikamata akaniachia barabarani. Wewe unaniachia kituoni na polisi wengine wapo. Japo wewe umevaa nyekundu unaonekana mkubwa kuliko wao. Basi nenda.
Hawezi kwenda. Unabaki kwanza hapa, sawa? Nafanya utaratibu wa kutoka kwanza, urudi rumande, afu tutafanya utaratibu kutoka, sawa?
Na ule ule.
Mbulu, pesa za watu ziko wapi?
Wewe mbona unachonga sana? Eh? Wewe mbona unachonga? Mzigo jana ukuishi. Ulitaka mimi nifanyeje?
Wewe usitaki kufanya watu wajinga ujue. Unajua utaozea jela. Jana umepewa seti za sufuria tatu pamoja na bakuli yale manne. Hela za watu ziko wapi wewe?
Ni kweli nilichukua. Lakini si wanipe mzigo mwingine tukatane juu kwa juu.
Tayari umeshapoteza uaminifu. Leta hizo pesa nikakuombee tena.
Sikia bwana, mimi kwa sasa hivi pesa sina. Jana nilikutana na demu mmoja hivi mkali kinoma. Yule demu akawa amependa seti moja ya sufuria. Mimi nikachukua nikampa. Ni watu wanatoka kwenye ubavu wetu wa kushoto, ni watu wanyonge, wadhaifu kabisa.
Hivi kweli kabisa unachukua hela za watu kweli unaenda kumpa mtu jamani? Da.
Siku nyingine usiseme tena mtu, sema mwanamke.
Sikiza nikwambie. Sawa, hilo deni mimi nitalilipa. Alafu wewe utafuta mdhamini mwingine wa kudhamini, lakini sio mimi.
Talilipa mwenyewe. We Ima, eti nani we nani DK? We Whisky nani? Ah. Mimi wananiuzi hao. Hao watu wanaosema sema wanawake hao. Wananiuzi. Wewe. Wewe vipi yangu?
Poa. Wewe unafanya nini hapa?
Ah, we hivi anko wewe, mbona wewe unachonga sana? Eh? Mimi hapa nipo tu mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa najiandikia andikia namba mjomba Salumu, labda nitaikumbuka niweze kumpigia ili amalize matatizo yake.
Ah, mjomba wako sio ndio?
Na hapa hizi namba nataka nizifanyia na Anadwe. We, najua kabisa kati ya hizi kuna moja nitaikumbuka. Hilo nina uhakika nalo.
Ah, na Tabu nayo kwa.
Tabu sijamuona. Nimefika hapa sijamuona kabisa leo. Kwa sijui kuhusu Tabu. Yaani sijui kabisa kuhusu Tabu. Sasa unajua bwana.
Aha. Na wewe nani kakuruhusu?
Kuna kufanya nini?
Nakwambia nani kakuruhusu?
Kuniruhusu kufanya nini? Wewe mbona unanichanganya?
Hapo ndipo nani?
Ha? Sasa ya mimi nikaenda ndani kama nini? Kuku au tumbo? Ah. Unajua nyinyi mnanichanganya. Wewe wiki iliyopita ile ulikuja hapa ukamtambulisha huyu kwamba mjomba wako. It means kwamba huyu ni ndugu yako wa damu tena, mjomba wako kabisa. Mimi nikamkaribisha ndani na nikampa vyote anavyovihitaji na kumheshimu juu. Sasa leo hiyo uje uniambie huyu si mjomba wako, mimi nikueleweje?
Nani kwambia kama mjomba wangu? Sina hata udugu naye mimi.
Sikiza shangazi nikwambie. Wewe una akili sana wewe. Ila huyu anachojaribu kufanya ni kunikataa mimi. Na mimi nilishawahi kumwambia mjomba, kingi akibaki, kichache akiachwi na kilichochacha akimwagwi. Ila huyu anataka kunikimbia huyu. Ananiepuka na umeshindikana, umelikosa hivi.
Tena mjomba wako kabisa, na mjomba wako ni kama mama yako. Kwa hiyo huyu wewe ni mama yako kwa sababu ni tumbo moja na mama yako. Sasa iliweje leo uje kumwambia huyu sio mjomba wako? Alafu sikiliza nikwambie kitu mzee. Yaani wewe mzee unachokitafuta ni lazi na laana. Yaani wewe utapata laana wewe utazunguka mji mzima. Yaani wewe unazunguka tu. Unazunguka shauri yako.
Kwa hiyo wewe na huyu mnaanza sasa kunikataa wote kwa pamoja. Mimi nawatazama tu mnavyonikataa. Wewe unaniita mimi mama, sio? Ah, poa, haina shida.
Kumbe naweza ila eh? Yaani mimi nakutetea wewe, afu na wewe unaongea upuuzi wako. Sasa wewe si kama mama tu. Mama manake wewe si mjomba yake, kwa hiyo wewe ni kama mama yake.
Mi mama.
Wewe mama.
Kwa hiyo wewe na wewe mjomba umeamua kuniita mimi ndio mama, si ndio?
Mama, mama, mama.
Sawa.
Naangalia na mama.
He, yaani nyinyi ukoo wenu mapunguani matupu. Yaani yule punguani, wewe punguani.
Yule kweli yule. Yule kule kuniita mimi mama mimi. Mimi anaanzaje kuniita mama?
Sasa uenda wapi jamani vijana huyu? Vijana siku hizi bwana.
Kwa nini ananiita mimi mama? Kwa nini ananiita mimi mama? Anaanzaje kuniita mimi mama?
Mjomba, panda twende bwana.
Wewe alafu wewe unadharau sana. Mimi nakuona kabisa mjomba. Wewe unadharau kwa sababu mwanamke wako na wewe hawezi kuniita mimi mama, na wewe upo mjomba wangu unaangalia. Alafu unajifanya eti ni mjomba wangu. Si ndio?
Mjomba, hapa ni mjini, pana jela na guest house.
Kwa hiyo unaponiambia kuna jela la guest house unamaanisha nini? Yaani maana yako hasa ni nipi?
Mjomba, acha hasira za kike. Panda twende.
Oho. Kwa hiyo mimi nina hasira za kike, sio? Nisikilize sawa? Hebu mjomba. Hapa si kuna shortcut hapa? Nikipita hapa sinatokea kule mjini. Niache mimi niende.
Sikiliza, sikiliza mjomba. Mimi kuna habari muhimu nitakwambia. Kuna kazi. Ushataka tuongee.
Tatizo lako wewe mjomba, una masiala sana. Eh?
Kuna kazi ya udereva. Je, wewe unajua kuendesha gari?
Ha? Yaani wewe mjomba, yaani katika maisha yako yote mjomba, ina maana wewe hujawahi kuniona mimi nikiendesha gari? Mimi mjomba ninajua kuendesha, najua hujawahi kuniona, lakini mimi najua kuendesha gari. Mimi nishaendesha vyombo vyote unavyovijua nchi hii. Mimi nimeshindwa kuendesha meli tu. Hadi ndege nimerusha.
Mwongo huyu. Wewe usidhani kama ile magari ya kijijini ya miti ile. Ukisukuma ndo moja kwa moja mpaka kwenye tuta.
Tatizo lako ndio hilo.
Eh?
Wewe mjomba, tatizo lako ndio hilo. Labda mimi leo nitakuonesha kama mimi ni fundi na mimi najua kama hili ni gari na mimi najua, ila
Wewe njoo hapa upande kwenye gari kuona unavyowasha. Sio maki hii sio magari yenu kama majitu huyo ukaleta balabu.
Sasa mimi leo nataka nikuoneshe kama mimi ni dereva.
Wewe ndio wapi bwana? Mbona mlango wa dereva ni huu? Njoo huku ingie, mimi nikuone unavyoendesha.
Wewe mjomba, hujagundua kitu. Sisi madereva wa zamani ni wakongwe wazoefu, huwaga tuna mbwembwe zetu na tuna staili. Yaani naingilia mlango huu, alafu wewe unashuka. Ukishashuka wewe unakaa nyuma, mimi naendesha gari na kuonesha kama mimi ni fundi. Mimi nilipewaga gunia 5 za mahindi kijijini kwa kumwaisha mgonjwa hospitali. Wewe hujagundua hiyo?
Sasa mjomba, ninakupa gari, nimekuamini.
Wewe unajua wewe tatizo lako ulikuwa uniamini, lakini nafikiri umeona shughuli yangu eh?
Unajua mimi nilikuwa siamini kama vijijini kuweza kutokea watu wajanja kama wewe. Wewe kiboko.
Mimi nilishawahi kupata tuzo kijijini kwa sababu ya kumwaisha mgonjwa hospitali na nilipewa magunia 5 ya mahindi. Nilikwambia mimi ni kiboko. We, yani nakuona kabisa unachotaka kunifanyia wewe, huo ni mtimanyongo.
Sasa mimi nikufanyie mtimanyongo wewe, mimi nakujua wewe?
Aha. Kwa hiyo wewe huwezi kunisaidia kwa sababu mimi unijui, sio? Sikiza nikwambie ndugu yangu, nakuona kabisa unataka mimi nidhalilike. Unataka mimi nikatwe lingi na hapa akatwi mtu lingi. Kwanza vilainishi vimefungiwa. Akatwi mtu lingi hapa.
Sikia nikwambie kitu kijana, kwamba mimi gari ninalo na siko tayari kuona mimi gari langu nampa dereva ambaye ni deiwaka. Siwezi kumpa deiwaka hata kidogo.
Wewe sikia nikwambie ndugu yangu, gari yako usinipe. Mimi sina shida ya gari yako tena. Ila nataka nikwambie kitu hichi kimoja.
Mungu wako wewe ndio Mungu wangu mimi, na Mungu wa Manyani ndio Mungu wetu sisi. Fresh. Yaani fresh.
Kijana, njoo mama.
Unasemaje bandit?
Yaani mara hii umeshanipachika jina la Bandidu. Anyway, gari mimi ninalo, ila ninachotaka kufahamu kwamba je, una leseni?
Leseni mimi nilikuwa nayo lakini imepotea.
Umeona sasa, serikali yako yenyewe ambayo wewe unaisifu unaiona kwamba ni serikali imara, ni serikali ambayo inajali wananchi wake, lakini kupitia vyombo vya moto kama hivi matairi manne, huwezi ukaendesha gari barabarani bila kuwa na leseni. Ni hatari sana, kwa sababu leseni ipo kwa ajili ya kukulinda wewe. Sasa wewe umepatwa na tatizo, leseni huna, ndio pale unapolitelekeza gari langu, alafu mimi mwenye gari nakuja kupata matatizo, au wakakukamata na leseni huna. Serikali hiyo hiyo unaoisifia inaweza kukuadhibu vibaya wewe.
Wewe kwa umeniita huku ili uje unisimange au umeniita huku unipe gari au umeniita huku unifundishe jinsi gani unatakiwa umiliki gari ukiwa vipi?
Lazima nikupe elimu juu ya leseni kwa sababu unaendesha hivi vyombo vya moto. Kila chombo unachokiona barabarani kinatembea kina utaratibu wake, kina sheria zake, ambacho kuna leseni zake imeruhusiwa kiserikali. Hivi vyombo usivione tu hivi, ni vina matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mimi gari langu liko gereji, muda wote akatote inatoka. Inapotoka nitakuita, ila kabla kukukabidhi gari nitakutafutia kwanza leseni. Nitakupa leseni uifanyie biashara gari yangu, na utakuwa dereva wangu wa kudumu.
Wewe ndio mtu. Wewe si mtu kabisa. Kwa sababu kwanza kukutana na mtu ambaye anakusaidia, anakupa gari na leseni, umekutana naye wapi wewe mtu? Naomba niwe nakuita mjomba. Na nitakuita anko mjomba, mjomba kubwa kubwa.
Ha.
Wewe
Nimeshatoka kwenye jina la Bandidu tayari.
Wewe si mjomba wangu kabisa. Wewe mjomba wangu kabisa, wewe ni mtu kabisa katika watu ambao nimekutana nao. Mtu unanisaidia bila hata masharti magumu na leseni unanipa. Wewe kiboko wewe.
Basi kesho mapema tu wahi kufika.
Mjomba kubwa kubwa.
Unajua vijana, yani vijana wanakaa wanahadisiana kwamba ukienda pale unapata text, na moyo wangu wa huruma mimi ndio huwa nawasaidia na nini. Akiniletea matatizo huyu kama yule, yatamkuta aliyomkuta Po Mtenda.
Mjomba. We. Mjomba, we, yule ni mkeo?
Ya, ni mke wangu.
We. Unajua nini? Wanawake wazuri kama wale mjomba hawatakiwi kuachiwa kutembea peke yao hata kidogo. Yaani laiti kama yule angekuwa mke wangu, nisingekuwa namruhusu kutoka hata nje. Hawe.
Yaani inaonekana unamjua sana mke wangu.
Namjua sana kwa sababu nasikiaga sana watu wakimzungumzia zungumzia. Na ni mteja wetu mzuri pale kijiweni kwetu kwenye taxi, anakujaga sana kuchukua taxi.
Wanamzungumziaje?
Wanamzungumzia kwa mazuri tu. Kawaida, kawaida. Mjomba ulisema nikushushe hapo, sio?
Okay, mimi nishushe pale, ukinifuata utaniambia wanavyomzungumzia.
We, mjomba, usijali. Ngoja nikakushushe pale. Sawa? Si hapo kwenye matofali hapo?
Yeah.
Haina shida. Mjomba, hapa ndo ofisi yenu hapa kwenye malori? Si unapofanyia kazi wewe?
Yeah, ndo ofisi yetu hiyo.
Haina shida basi.
Hamna tatizo.
Basi ngoja nikupe change yako mjomba.
Wewe poa tu, chukua, haina shida.
Wewe.
Hamna shida, wewe chukua, wala hamna tatizo kabisa.
Kwa hiyo nibaki nayo.
Wewe chukua, hamna tatizo, wala hamna tatizo kabisa.
Hayo mambo nilishayakataaga hayo.
Hamna shida. Wewe sio kama wale watu unawafikiria kwamba wao sijui tumeshakulipia, hamna.
Basi sawa mjomba, haina noma. Wewe basi baadaye. Haya, baadaye basi, baadaye.
Haya, hamna shida.
Haya mjomba.
Poa.
Haya. Hongera bwana, una mwanamke mzuri sana.
Asante kaka.
Sio nirudishie tu hiyo line jamani. Mimi sina shida ya simu, mimi shida yangu ni line. Nirudishie tu hiyo line mwenzio.
Wewe unaongea na sisi?
Mimi siongee na wewe. Mimi kuna mtu ameniibia simu yangu. Na mimi sina shida ya hiyo simu, nataka tu line ambayo ina namba ya mjomba. We, namba ya mjomba muhimu.
Mjomba Salum mpaka sasa hivi mimi ananihangaisha mji mzima namtafuta yeye mjomba.
Pole sana. Kumbe hujawajua watu wa mjini ndio walivyo hivyo kaka. Takiwa uwe makini sana na vitu vyako.
Umesikia? We, mimi shida yangu mwenzio sio hata hii simu. Mimi shida yangu ni hiyo namba ya mjomba. Kwa sababu mjomba ndo kila kitu. Mimi mjomba ndo kanifanya nimekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe hiyo line nahitaji, ila simu baki nayo. Na simu baki nayo.
Sikia nikwambie kitu wewe. Hapa mjini ujue hamna nyasi hapo, utalima lami ile pale, umeona ile.
Unajua tatizo lako wewe unachonga sana. Kuna muda unaongea mpaka unanitoa kwenye ramani kabisa. Yaani unanitoa kwenye njia hadi nashindwa kufanya kazi zangu. Unalalamika sana bana.
Sikia nikwambie kitu dogo. Yaani kuendesha teksi miezi miwili tu umetoka shavu unaanza kujisahau, unavimba kiasi hicho. Eh? Unavimba kabisa, unajisahau kabisa kama unazoendesha ni mali za watu, au sio? Hujaniletea hesabu una muda gani wewe? Miezi miwili tangia nikupe teksi miezi miwili hujaleta hesabu hadi leo. Alafu unaniambia tu kwamba eti sijui unachonga sana, maana yake ni nini? Hadi leo hii gari ya kwako? Alafu anakuambia tu unachonga, unachonga, maana yake ni nini? Nataka hesabu yangu. Sasa sikiza nikwambie. Nakupa squeeze. Huo ushaniletea hesabu yangu yote.
Siku tatu? Sasa uniongeze hata moja.
Nikuongeze
Tatizo bosi, watu wenyewe wanakopa sana. Kwa hiyo inabidi tu nifanye utaratibu wa kukusanya kusanya hela taratibu nikuletee. Ukiniambia unanipa siku tatu ndugu yangu. Kweli?
Nikuongeze moja ya nini? Ili iweje? Staki. Umeshindwa kazi niambie. Nichukue teksi yangu. Kabla sijakupa wewe teksi ilikuwa ipo kwa mtu. Kanisumbua, nimemnyang'anya ndo nimekupa wewe. Na wewe pia unataka kunisumbua, nitakunyang'anya ibara ikae tu ndani. Kuliko ni kufanya hivi kazi, halafu mwisho siku wewe unajiandikisha tu wewe unatoka shavu kila siku unabadilisha nguo tu unapendeza. Ndio shida ya kusaidia saidia watu ovyo. Unasaidia saidia watu ovyo, watu wenyewe wanakuwa hawana msingi kabisa na biashara za watu kwa. Mambo gani msaidia?
Okay.
Ah, unataka kufanya nini?
Nakulipa.
Ah, ila nini tena hapa sasa eh? Ah, unalipa ili iweje? Sisi kwetu watoto wazuri kama nyinyi waga walipi.
Lakini umenitoa mbali sana unajua.
Ah. Mimi najua kama nimekutoa mbali. Wanawake wazuri kama nyinyi hamtaki kupata tabu mbele ya wanaume kama sisi. Sifa ya mwanaume ni kuhakikisha mwanamke anakuwa na amani na uhakika wa maisha yake. Hebu jifikirie, wanawake wazuri kama nyinyi mkiwa mnalipa kila sehemu, sisi wanaume tuna kazi gani eh? Mwanamke mzuri kama atakuwa mwanaume akulinde, akufanyie nini kila kitu. Wewe usijali, usilipe, unaweza kaenda. Sawa?
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Okay, nashukuru.
Ah, sasa sikia. Siwezi kupata hata namba yako siku nyingine, labda nikawa nakufuata safari zako mizunguko nini eh?
Aya, nipe basi namba nini simu yako.
Andika tu. Siale. Eti na mimi nikuandikia kwako. Unaweza kuwa umenipa namba ya gari bure hapa.
Aya.
Eh? Rejea haraka mjini hii. Ah, mimi naogopa sana bana. Hii hapa. Mimi naitwa Mbulu.
Okay, mimi naitwa Lilian.
Sawa? Lilian eh? Sorry.
Asante.
Asante.
Aya.
Karibu tena.
Okay.
We, unataka kufanya nini?
Sinakupa pesa.
Pesa ya nini? Mimi mwenzio, wanawake wazuri kama wewe nikiwaga nao waga walipi. Tena unaweza ukashuka ufanye haraka kuondoka ili nisije nikagari nikaichukua na hiyo.
Asante.
Una mapaja mazuri. Ha? Wewe. Wewe, watoto wa mjini wazuri jamani. Mtoto mzuri jamani. Mtoto mzuri jamani. Mtoto mzuri jamani. Wewe. Wewe.
Maganga.
Ako.
Niambie.
Wewe unajua wewe anko ni kiboko, alafu wewe unajua vitu vingi kuliko mimi. Sasa anko, Kwa mfano lile gari pale liko juu pale. Alafu ikatokea bahati mbaya gari la watu likadondoka. Mimi nalipa nini?
Mbulu, usizuge. Nataka pesa ya watu ya hesabu ya gari.
Sio kama nazuga. Unajua mimi ni kolo. Kwa hiyo nilivyokuwa kolo sikutaka pale kuwaambia ukweli, sababu wangeniona mimi najua sana. Kwa hiyo mimi ni kolo kwa sababu mimi mjanja nikatulia. Ila sasa anko, unajua unapoanza kuzungumzia mambo ya hesabu, sasa unaanza kunichanganya. Sawa, tusizungumzie hesabu sasa hivi. Tuache na mambo ya hesabu.
Sikiliza Mbulu, kila siku ukosi sababu wewe, mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. Nataka pesa za watu. Wewe mwenyewe leo akaja mwenyewe hapo utafanyaje mimi?
Unajua wewe ukianza kusema mambo ya hesabu unanitia pressure. Alafu kitu kingine anko, mimi gari ulinikabidhi wewe, sio yeye.
Hata kama mimi ndio nilikupa ile gari, ndio, lakini lazima wewe utoe pesa za watu. Sasa fanya hivi, mimi nilikupa gari, zunguka raundi zako, lakini kabla nyota hazijawaka, zikiwaka tu nyota mpate pesa za watu ya hesabu. Mimi nikikosa hizo pesa za hesabu, mimi nitakwenda sema nini kwa mwenyewe? Jioni niletee pesa za watu nyumbani, sawa?
Sawa anko. Sasa anko, una silaha mbili hapo kidogo?
Silaha mbili nini?
Huku mbili.
Wewe babu fala.
Yeah, karibu sana. Karibu. Eh? Umesema unaelekea wapi?
Naelekea posta brother, na haraka kisheni.
Posta. Samahani kidogo. Hello. Nini and sweet? Wewe
Sasa twende basi, na haraka kidogo tafadhali.
Wewe ndio kiboko yangu. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Wewe. Brother samahani. Unaweza ukashuka ukachukua taksi nyingine maana kuna mtu naenda kumfuata.
Twende blaza bwana.
Shuka. Huwaga siongeaje mara mbili mimi. Takufanya kitu kibaya mimi wewe nishampiga mbuzi kibao akazimia. Sasa hivi kuna watu wanadharau sana wanawake? Eh? Wanawake ni watu ambao wanatakiwa kuonewa huruma. Ni wanatoka kwenye ubavu wetu wa kushoto. Ni watu ambao wakitaka kitu wanatakiwa wapewe. Yaani niache kumfuata Lili, yani nimpeleke yeye posta. Huyu ana akili sawa sawa. Mafuta si hapo. Mbona taa inawaka? We.
Hivi huyu anafikaga saa ngapi hapa?
Huyu hana muda mrefu. Nyakati zake ni hizi hizi. Kuwa na subira. Wewe hapo ni.
Ila bosi unajua sana kuchagua. Yaani kwenye ukweli ikifika muda wake tuseme tu ukweli. Huyu mwanamke ni mzuri kuliko yule wa Yombo.
Mbulu, maneno yako jua utakuja kuharibu ndoa za watu. Hebu endesha gari.
Sorry.
Mbulu, mimi bwana na kila kitu. Na pesa, na majumba, na mali. Lakini mimi na shida moja tu maisha. Mbulu, mimi sizalishi.
Sasa kuna kitu naanza kukipata kichwani kwangu. Wewe ndio maana kumbe wewe hujaoa. Ndio maana kumbe una mke.
Wewe mbona mimi nimeoa mwenzio? Mbulu, mimi nimeoa mara mbili. Ila wake zangu mimi naachana nao kwa tatizo moja tu. Napofika zamu sasa wao wanataka waitwe mama. Na mimi ndo sina uwezo wa kuwasababisha wao wakaitwa mama.
Kwa wewe hapo ulipo sasa hivi unatafuta mtu akulisi mali zako, sio?
Eh.
Haya. Sasa acha mimi nirudi zangu bwana kijiweni kaendelee na kazi, unajua?
Kazi za nini na wewe? Kazi za nini? Achana nayo. Mimi ndo mwenye gari yangu, mimi ndo bosi wako, niko hapa.
We, hesabu yako.
Sasa wewe eka kwenye mahesabu. Toa kule, weka kwenye vinywaji.
Wewe nakuona. Yaani nakuona kabisa wewe. Wewe kuna kitu unataka kunifanya wewe. Yaani nakuangalia tu, nimeambiwa mjini hakuna kitu cha bure. Kila kitu lazima ukilipie. Unaponiambia hela yako ya hesabu niweke kwenye bia, wewe unataka kunifanya nini leo? Mimi sio hivyo. Mimi sio hivyo.
Sasa kwani unasema hivyo?
Sio kunivunjia mayai. Nakuona, yaani nakuona unapojileta.
Mbulu.
We, ndo dalili zenyewe hizi.
Dalili za nini na Mbulu?
Dalili ya Mbulu, ndo dalili zenyewe hizo.
Shida nini? Mchezo hauhitaji hasira Mbulu. Kwanza vile vilainishi vyenyewe umevifungia. Wewe bosi wako bwana, mimi yote pisi tu na bosi mimi
Maana sikuelewi na kuona unavyonilembulia macho. Unaonyesha kama ushanitamani. Ushanitamani tamani. Acha mambo yako bana.
Mimi sina nia hiyo mwanangu. Mimi nataka tukae tugane kampani, mtu na bosi wake, mtu na tajiri wake, mtu na rafiki yake, tugonge cheers tukae.
Hapo unaponiangalia kwa kulembua. Aha, tunaelekea wapi?
Wewe twende, tutajua huko huko.
Really? Mimi kwa kweli nimeshachoka sio. Yaani hapa hata sijui tunaelekea wapi.
Yaani mimi ndo nimechoka zaidi yako. Yaani hapa cha msingi naomba unirudishe tu nyumbani. Niendelee na majukumu yangu mengine.
Unajua nini? Unajua wewe ni mwanamke wa pekee yako sana. Mimi nakwambia. Yaani mwanamke uko tofauti kabisa na wanawake wengine. Na wewe umeumbwa na umezaliwa kwa ajili ya kupendwa tu. Huna kitu kingine. Na ndio maana mimi yote nayafanya, yaani sina habari, yaani chochote mimi nafanya kwa sababu yako. Yaani wewe hutaki kupata tabu hata kidogo. Na hasa ukiwa na mimi.
Asante. Lakini hata wewe Mburu, yaani mwanaume wa pekee sana.
Kweli eh? Mm. Ah, boss, ndio wao unasema?
Ndo hapa hapa oni nyumba imefanana na nini?
Kweli kabisa.
Ulisema bei gani vile?
15.
15. Uliniambia shilingi 10,000, mimi nayo 10,000 hapa.
Wewe sikiza, usilete utani na mimi sawa eh? Nimekwambia hivi shilingi 15,000. Tumetoka mjini mpaka hapa ni shilingi 15,000 na sio 10,000.
Kwani nimekutoa mjini kituoni pale mnapopaki kijiweni.
Sawa, naomba 5,000 yangu.
Mimi sina, nina hiyo tu 10,000, ningekuwa nao brother ningekuongezea.
Wewe, naomba 5,000.
Brother, sina shilingi 5,000, ningekumba nilikwambia shilingi 10,000 kama panda gari ni mimi nimepanda.
Oya, wewe, oya, hebu nisikilize sawa. Oya, wewe, hebu nisikilize sawa.
Bibi. Kwani kuna tatizo gani?
Bana, kutoka kule mpaka hapa shilingi 10,000.
Ala brother, ndo ninayo mfukoni peke yake hiyo.
Tumekubaliana 15,000 sio 10,000. Nipe 5,000 yangu bana. Ba, bidi 5,000 mimi.
Ida brother, pale ndina pia UID.
Oya, sikiliza. Leta 5,000.
Nakuja naenda kuchukua
Wewe, leta 5,000. Hakuna unakuwa gepa. Oya, nitakupiga mimi hilo. Leta hela bwana. Ni vipi? Nyinyi mnaishi nyumba nzuri, sisi tunaishi maisha mabovu.
Kwani
Hii gari nataka mafuta hapo naleta matatizo wapi?
hapa kwa mamangu mkubwa kambo. Unamwangalia nani? Wabovu. Wewe na sitopana taksi yako tena wewe. Wewe.
Action.
Wewe.
Bwana vipi? Mimi
Naona umelala kabisa mwanangu, yani huna hata wasiwasi.
nilikuwa sijalala bwana. Mimi nilikuwa nimepumzika tu.
Haujalala kivipi? Namna hiyo si mtu anaweza akaja hapa akakupaka kitu kidogo tu akakushusha akakutupa chini akaondoka na gari. Kuja mpaka na kuamsha mara mbili mara tatu.
Umeniamsha hivi eh? Niambie.
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Naona mazoea sasa yamezidi kuvuka mpaka yani.
Ah. Mazoea kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Hujanipa hela yangu na muda gani? Mwezi wa tatu sasa unaenda hujanipa hela yangu, unanisumbua tu. Alafu kuna kitu mimi najiuliza sana yani. Mimi huwa sizinguliwi hivi na madereva hata kidogo. Hata kidogo. Mtu akinisumbua siku ya kwanza, siku ya pili mimi nishamnyang'anya gari. Lakini nakushangaa wewe. Kwa nini nakubembeleza hivi? Kuna nini yani?
Nyota.
Nyota eh? Unamaanisha nini unaposema nyota?
Tatizo nyota. Nyota yangu na yako vimeendana. Nyota tatizo haya.
Ah. Oh. Safi. Kwa hiyo sasa hela yangu utanipa lini?
Lako nitakupa siku yoyote.
Unaposema siku yote unamaanisha nini?
Jumapili leo.
Jumapili, si ndio? Yaani una maana kesho.
Ndio.
Kesho unanipa hela yangu au sio? Ukishindwa
Fanya chochote.
boss, panipa nifanye chochote.
Fanya.
Umeniruhusu. Haina noma, mimi nitakufanya mwanangu. Sasa ruhusu mwenyewe bwana. Nitakufanya. Ukweli mimi kweli kanisa kuna jambo linaniumiza sana.
Jambo gani tena?
Unajua mimi kuna mtoto wa marehemu dada yangu alinipigia simu akaniambia kwamba anakuja Dar. Cha ajabu kwamba yupo kimya hadi leo, hata sielewi.
Kwa nini tena?
Kwa ukiniuliza kwa nini, hata mimi nashindwa kuelewa kwa nini. Kwa sababu kila kimpigia simu simpati.
Unajua nikwambie kitu? Unaweza ukawa unamlaumu mtu pasipokuwa na lawama, sawa? Unapiga simu labda mtu ameshapoteza simu.
Nakataa bwana. Hawezi kupoteza simu, ni mtu mzima yule. Kwa sababu mimi nilivyokuwa naongea naye kwenye simu, sauti kabisa ni kwamba ni mtu mzima. Naelewa sasa sauti ya mtu mzima, kama yeye kapoteza simu, namba yangu anayo kichwani, kaiclaim au atakuwa kaiandika sehemu. Kwa nini asichukue simu ya mtu yoyote akamuomba kunipigia kwamba bwana mimi naendelea na hali hii hii hii, au mimi nimefika sehemu fulani sehemu fulani. Alafu kitu kinachoniuma mimi zaidi kwamba kwenye ukoo wetu tumebaki wawili tu, mimi na yeye, ukoo mzima tumebaki mimi na yeye tu.
Eh?
Hey.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Tumebaki wawili tu, wengine wote wamekufa. Na kinachonizidi, yani mimi kinachonihuzunisha zaidi kwamba ndo sina hata uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, basi shida tu.
Pole sana.
Kiangana yeye tena ndo hivyo tena simpati, sina mrithi mimi kusema nimwachie urithi, sina. Simu yake haipatikani, angejua bwana angechukua simu ya mtu yote angenipigia mimi simu. Yeye naye kakaa kimya.
Pole sana Sam. Pole. Yaani kila siku nakushauri, lakini leo sijui hata niongee kitu gani. Haya, tuendelee kunywa.
Hiyo nguvu tena na hamu ya kunywa, unakunywa unatoa wapi? Kwa sababu hivyo wewe unacheka kwa sababu wewe una ukoo wako ambao umejitosheleza. Una baba, una mama, una wajomba, una mashangazi, una mababu, una mabibi, una wadogo zako, una watukuu zako, sijui na nani, una mabwana ambao mabwana hao pia una mtoto. Mimi sina hata mmoja zaidi ya huyo ninayekwambia ujue.
Sasa huko unapofikia mbali. Kila nakushauri kitu, endelea kumtafuta utampata.
Sasa namtafutia wapi mimi sasa? Eh? Namtafutia wapi? Mimi sema pale niende zangu eti pale posta, kila mtu anamshika eti wewe ndo Maganga, eti wewe ndo Maganga, eti wewe ndo Maganga, eti wewe ndo Maganga. Nitaeleweka mimi?
Namba ya mjomba hiyo sikumbuki. Ah. We. Mjomba, kama uko chooni si utoke jamani, mimi nikumbuke namba.
Sitaki ujinga kabisa kwenye mali zangu. Na ninapokuwa nakwambia mimi nataka vitu vyangu, unashindwa kunielewa. Nahitaji unipe pesa yangu. Wewe unakuwa mbishi wewe.
Wewe unajua wewe unachonga sana, sawa? Nimekwambia hivi, mimi sina hela. Sasa kama sina hela nikupe nini?
Unipe nini kivipi? Nipe pesa zangu kwa sababu mbona taksi yangu naendesha na kila siku naonekana barabarani unabeba abiria. Kwa nini unataka kunipa pesa zangu?
Unajua wewe usinichanganye mimi, sawa? Alafu mimi sipendi mikwala. Usininyanyase na kijali chako hiki bwana.
We, usikite kijigari, wewe unacho?
Usininyanyase. Hata kama sina.
Kwa sasa una kidharau cha nini?
Kwa taarifa yako mimi nina uwezo wa kupata kazi kokote. Nina uwezo wa kupata kazi kokote.
Sikiliza bwana, mimi sipendi kusikia maneno yako hayo ya kitoto toto, maneno ya kikike hayo. Mimi sipendi kusikia habari zako za kikike.
Yaani wewe unaniita mimi mwanamke wewe?
Wewe mwanamke ndio.
Yaani mimi mwanamke mimi? Kwani asuli kwani wewe unasemaje? Asuli wewe unasemaje?
Unasemaje?
Subiri wewe unasemaje?
Unataka tuzipange, si ndio?
Ah, wewe unasemaje?
Unataka tuzipange, si ndio?
Ah, mimi niko fresh, wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Unaweza kupigana na mimi wewe?
Ah, mimi naweza, wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Utoto huo.
Ndio kesi huyu.
Acheni utoto bwana. Hebu acheni utoto.
Kwani unasemaje? Subiri, kwani unasemaje?
Jamani,
Acheni mambo hayo.
Subiri.
utoto huo.
Acheni mambo hayo.
Hebu acheni hapo watoto tunasema.
Wewe unaweza
Hebu niache, subiri, hebu niache. Subiri, hebu niache.
Wewe mjomba.
Subiri, hebu niache.
Mjomba, takupakia sasa hivi.
Unasemaje? Eh, utanifanyaje?
Wewe mzee.
Utanifanya utanifanya?
Mwache, mwache.
Wewe mzee achana na habari hizo bwana.
Toa meno hiyo.
Dani vitu mbele kachukua. Wewe vipi? Mbona unataka kwa busara hizo kwa sila vipi?
Naongea kwa hasira kwa sababu nimerudi vitu vyangu sivikuti. Nimuulize nani sasa?
Alikuja Salumu hapa na mjumbe na polisi na kuchukua vitu vyako.
Salumu ndo kachukua vitu vyangu.
Ndio.
Wewe kila siku nakwambia wewe una akili wewe na uniamini.
Sasa mimi
Wewe yaani wewe utaendelea kukaa baba kwa mama.
sasa kwambia tayari kwa kachukua polisi na Salumu wale sasa nitakwambia bwana.
Anachukuaje mtu vitu vyangu? Mimi mtu anachukuaje vitu vyangu? Mtu anawezaje kuchukua vitu vyangu mimi? Na mzoe tu huku. Salumu anamtafuta Salumu. We. Mimi nasemaje? Wewe utatoka tu huko ndani. Mimi kama hutaki kutoka mimi nitabaki hapa hapa na nitazalilikia hapa hapa leo. Mimi ndio nishasema hivyo. Wewe unajifanya wewe una hela.
Unajifanya una hela, wenye hela nao wakiambiwa watoke wao wanatoka. Mimi nasemaje? Wewe ungekuwa na hela ungekuwa unaishi Masaki huko.
Wewe Mbulu, kwa nini unafanya fujo nyumbani kwangu? Unahitaji nikufanyia uhuni au?
Sasa wewe si unisamehe tu Aisha ndugu yangu. Sasa wewe kwenda nyumbani kuchukua vitu vyangu ndio nini? Umeenda umechukua kitanda, mimi nitalalia wapi leo? Umeenda umechukua vitu vyangu bila kunipa taarifa. Kwa nini umechukua vitu bila kunipa taarifa?
Sasa wewe unakuja unapiga kelele mtaani kwangu, manake nini? Uniaibishe au? Sasa nilipanga kukusamea pesa zangu, ila kistaili hii na kwa hili ulilofanya nahitaji pesa zangu unipe, sitakusamea kamwe.
Sasa unisamehe Aisha ndugu yangu. Wewe mbona una roho ngumu sana? Wewe mmoja umenichukulia vitu vyote mimi leo
Sasa endelea kufanya fujo, wewe endelea kufanya.
Wewe sasa wewe nini?
Vipi?
We, mjomba. Nani mjomba Salum? Mimi Maganga mjomba. Mjomba, mimi nipo huu mji nimepotea, yani nimepotea mjomba, na simu yako nimepoteza. Mjomba. Mjomba, mimi niliibiwa simu. Mimi niliibiwa simu mjomba ya mjini. Mjomba. Mjomba, tukutane wapi? Hapo napajua hapo mjomba, napajua.
Sasa hebu ngoja.
Nakuja, ngoja, nakuja sasa, nakuja.
Sasa wewe unaona una furaha sana kumpata. Usikie Mbulu, huo ujinga. Wewe unafurahia sana kumpata huo mjomba wako. Sasa umefika kule mkuta yeye ni omba omba, inakuwaje?
Wewe mzee wewe. Hivi wewe mzee, kwani una roho mbaya sana? Aliyekwambia mjomba wangu mimi ni omba omba nani? Naweza labda nikamkuta labda tajiri. Sasa mimi nikimkuta maskini omba omba nitamuacha na maisha yake, aendelee kuomba.
Ah.
Ila nikimkuta ana hela nitakuja kukusaidia kwa sababu wewe umenisaidia sana.
Wewe mzuri mwenye kitu tu.
Sasa kama ana hela mimi wa nini? Na nikimkuta ana hela mzee wewe, nitakuja kukusaidia kwa sababu wewe umenisaidia sana. Wacha mimi nikamuoe mjomba, sawa? Mimi naenda.
Uenda wapi?
Wewe ni mtu kiboko. Wewe ni mtu hatari. Sasa wacha mimi niwahi. Wacha mimi niwahi.
Hebu kaa wapi bwana, alete simu yangu usinizingue hapa. Unataka kunitamjia leo hivi? Wewe wahi.
Haina shida. Nikifika mbele nitaomba simu na nitapiga kwa sababu namba nimeikumbuka. Mwisho inaishia na 3.
Sawa.
Halo. Mjomba. Mimi nimeshafika. Nishafika, niko hapa nakusubiri. Haya. Simu yako kati ya sehemu hizi huko huko. Si ana gari, najua mjomba wangu. Sio omba. Kama alivyosema nani, sio omba omba. Yuko vizuri najua. Wewe vipi? Mimi namsubiri mjomba wangu hapa. Ngoja nimpigie. Mjomba mbona hapokei? Au yuko chooni?
Sasa ndio hii inaita. Ina maana ndo Maganga mtoto wa marehemu dadangu mimi.
Kwani wewe unijui bwana? Maganga ndio mimi ndio.
Wewe si unaitwa Mbulu?
Mimi Maganga, hilo Mbulu jina la mjini tu hapa.
Unasema?
Mimi Maganga, hilo Mbulu ni jina la mjini.
Yaani wewe ndio Maganga mtoto wa marehemu dadangu mimi? Ah ah. Haiwezekani. Yaani dadangu amezaa twatwa hili. Yaani wewe zezeta wewe taila taila wewe ndo mjomba wangu mimi wewe. Wewe. Yaani wewe ndo Maganga ambaye
Kwa hiyo wewe ndio mjomba wangu, mjomba Salum ndo wewe.
Kwa nini unavyojua mimi naitwa nani?
Wewe si mjomba kubwa kubwa.
Jina lingine unanitaga nani?
Salum.
Sasa kumbe si ndio jina langu hilo?
Kwa ina maana wewe ndo mjomba wangu?
Mbavu. Ina maana wewe siku zote kwa nini usingejiita Maganga? Mimi singepata shida kukutafuta mpaka mama kujiita Mbulu.
Wewe hilo jina la Mbulu mimi niliambiwa nijiite, tafuta jina zuri la mjini kwa sababu jina la Maganga limekaa kikolo, nitakuwa kolo. Lakini mimi ndo Maganga. Sasa nawe kama mjomba wangu, kwa nini ulikuwa unanifanyia vile? Kwa nini ulinifanyia vile na wewe ndo mjomba wangu sasa?
Sikiza nikwambie kitu Mbulu, sawa eh? Tuyache, hebu naomba tusameane kwanza yaishe.
Alafu ndo maana najiuliza kwamba kwa nini nilikuwa nakusamehe kiajabu ajabu, vitu vingi unanifanyia nilikuwa nakusamehe, lakini kwa nini unipige mtoto mdogo kama wewe? Nikupe radhi?
Usifanye hivyo mjomba.
Nikupe radhi?
We, usivue hapa, watu wanapita hapa mjomba. Unataka kuvua vipi? Nisikilize mjomba. Lakini nawe pia ulinikosea. Kwa sababu wewe huwezi kuniita mimi binti. Hivi wewe una mtoto wa kike, mtoto wa kiume unamhitaje binti? Hizo ni dharau, ni ishara ya dharau.
Hem, sikiza basi. Haya maneno sio ya kuzungumzia hapa. Hem, twende kwenye sehemu pale tukakae tuzungumze.
Wewe mjomba wewe umekula?
Halo?
Mjomba wewe
Nimeliona bwana, jitu lenyewe kumbe ni Limbulu limebadilisha jina mjini hapa.
mjomba wewe umekula lakini.
Eh, ni Limbulu hilo. Ah. Hem, twende bwana.
Mjomba wewe umekula, huyo unamjua wewe mtu? Mimi namjua yule.
Wewe twende bwana.
Wewe umekula mjomba?
Kula kuhusu nini? Tenzi Mbulu. Sitaki kurudia yale ambayo tumeshayaongea tayari ya kuombana misamaha na vitu vingine. Ila kitu ambacho mimi ninachokwambia ni kwamba umeona hizi mali zinahitajika ziheshimiwe, zihendiwe, zijaliwe. Unatakiwa uwe na ubairi nazo, unatakiwa uwe na uchumi, uwe mchumi juu ya hizi mali, kwa sababu nakwambia hivyo kwa nini? Mbulu ya Mungu mengi, huwezi jua, unaweza ukatangulia wewe au nikatangulia mimi. Ikatokea nimetangulia mimi, basi jua mrithi wa hizi mali ni wewe, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo lazima uziheshimu, lazima uzijali.
We. Hapo sasa, hapo kote hapo umeongea vizuri. Ila kwenye ubaili hapo. Hey. We mjomba wewe mbaili wewe. We mbaili wewe. Alafu hata mama pia naye alikuwa mbaili. Nahisi na mimi pia ninacho kwa mbali najionaga. Nitakuwa nimelisi kweli.
Kitu kingine, fanya starehe zako zote, lakini kusio kazihusisha hizi mali na masuala ya wanawake, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Kuna wanawake mjini wezi sana, wezi vibaya mno, watakudanganya na marangi yao ya kununua makope, mawigi yao na nini, utahisi mwanamke ndio huyu, kumbe hamna kitu, atakuja atakufilisi kila kitu. Kitu kingine, wewe unaelewa, wewe ndo msiri wao, unajua fika kwamba mimi siwezi kumpa mwanamke ujauzito, umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakitaka ni kwamba wewe ndo mrithi wangu, lazima tuwe makini, usije ukahonga msingi, onga faida na ni kidogo, sio sana. Na nipo nakutafuta kwa muda mrefu sana, nimehangaika kukutafuta kwa muda mrefu sana. Forget vyote vile ambavyo tulikuwa tumefanya huko nyuma, ila sasa hivi jua unaongea na mjomba wako,
Wewe si mjomba kubwa kubwa? Mjomba kubwa kubwa wewe.
na ndio kubwa kubwa kweli, huyo anakusisitiza juu ya hivi vitu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Tunywe kama kawaida, unaona nikipataga faida ndo natumia, ya msingi situmia.